Msipende tabia hiyo. Hutakuwa baba mwenye kauli, utakuwa ni baba suruali. Tunao hao. Ni baba kwa sababu anavaa suruali au kanzu, havai dera na gauni. Kuoa ni kubeba majukumu. Ha? Hao wake zenu nadhani watapewa nasaha zao na kina mama huko na masomo wao na makungwi manyakanga huko nyumbani, watafanya kazi yao. Sisi tunawaambia kwamba nyinyi mmeoa, na kuoa ni kubeba majukumu. Huyu binti uliyoozeshwa alikuwa na watu wake, alikuwa na baba, alikuwa ana mama, ana wajomba, ana kaka zake, ana ammi zake, ana babu zake, ambao walikuwa wakimhudumia, wakibeba majukumu yake, wakimlisha anapotaka kula, wakimvisha, wamempa sehemu ya kulala, mpaka ukamkuta wewe ukampenda. Akiumwa walikuwa wakimtibu, wakimtia furaha, wamemsomesha, wamemtunza, wameangalia usalama wake, wamemsomesha dini yake, wamemfundisha heshima. Majukumu yote haya sasa yanahamia rasmi kwenu kutoka leo, mshaibeba dhamana. Kwa hivyo wale wake zenu wanatakiwa wapate mahitaji yale ambayo alikuwa akiyapata makwao. Sasa kwa kuwa wewe ni mume, kuna mengine anayapata kwako tu. Hata watu wake ilikuwa hakuna namna ya kumpa mahitaji hayo, ni wakumpa ni wewe. Kwa hivyo kuoa ni kubeba dhamana. Kasimamieni dhamana hiyo kwa ukweli na uaminifu. Muwatunze wake zenu, muwalee. Uwe ni mume bimaana alkalima. Vijana wengi wa zama hizi wamekuwa na yumba katika jambo hili la kusimamia majukumu yao. Wengi wanapenda kubebwa bebwa na wakwe zao, mkwe mbebebebe. Wengine wanawaangalia wanawake wenye fursa, mke ana kazi, ana kibarua fulani, au kwao kuna nafasi, wanatazama wateleze tu, mnaita ganda la ndizi eh? Msipende tabia hiyo. Hutokuwa baba mwenye kauli, utakuwa ni baba suruale. Tunao hao. Ni baba kwa sababu anavaa suruali au kanzu, havai dera na gauni, lakini baba kwa maana anasikilizwa. Utatoa wapi nguvu ya kusema? Watoto wanalishwa na watu wengine, wanasomeshwa na watu wengine, wanatibiwa na watu wengine. Ni mke anafanya hivyo, au watu wa kwao, mashemeji zako au baba mkwe wako. We kilaza umekaa tu, akijifungua unalelewa, huwezi kumlea hata mzazi, umekaa tu. Wewe utakuwa ni baba wa vipi? Utapewa heshima na nani? Baba suruale, baba kanzu. Lakini unapokuwa na hali ya kubeba majukumu yako, unapata heshima. Kwa hivyo bebeni majukumu ya wake zenu, hiyo ndiyo rujula na hiyo ndiyo heshima. Na hata wanawake wanapojua unaweza kusimamia majukumu yako, hata kama ana kipato chake, anakupa heshima kama baba, kwa sababu wanakujua kwamba yeye akifanya amesaidia, na asipofanya mambo yataenda. Tumefahamiana? Na la mwisho, muwasomeshe wake zenu ili wapate kuwa wema, na nyinyi wenyewe msome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidini kujifunza kila siku, hudhurieni madarasa yanayopatikana katika miji yenu, katika misikiti yenu. Wake zenu wahudhurie madarasani. Mkitaka kutengeneza wema kwenye nafsi zenu na kwa wake zenu, basi jitahidini kusoma dini ya Allah, hata ibada zenu zitasimama vizuri. Ikiwa ibada ziko, basi mtaongeza juhudi, na ikiwa hakuna, mnayumba yumba, pengine swala za kuotea, basi kwa kusoma mtapata thabati ya kuzijua ibada na kuzitekeleza. Haya yatatosha kuwapa nyinyi ndugu zangu mliooa. Sasa tutaishia hapa, mengine mtaendelea kujifunza katika maisha. Maisha yanawafundisha watu mengi tu. Hata sisi tumeoa ilikuwa hatuyajui mengi, na watu wengine humu wameoa wana miaka mingi. Maisha yamewafundisha mambo mengi, mtapata uzoefu katika jambo hili. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Nimepata ishara kule mambo yako sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.